Karibu sana kwenye Sports Update ya Ink Media. Karibu tuwe sote tuzungumze ya kimichezo ambayo yaliweza kujiri siku ya leo na siku ya jana. Kwenye mchezo wa ufunguzi wa ligi ya African Football League ambayo imeweza kuanza kwa siku ya jana, ambapo wekundu wa Msimbazi Simba waliweza kuwakaribisha Al Ahly kutoka pale nchini Misri, na dakika 90 za mchezo huo kutamatika, Simba na Al Ahly mchezo ulimalizika kwa sare ya 2-2, goli la Sadio Kanouté na goli la Kibu Denis, na kwa upande wa Al Ahly goli la Srim na goli la Karaba, ambayo magoli hayo yaliweza kutosheleza kwa vipindi vyote viwili vya mchezo wa jana kutamatika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Lakini mengi sana ambayo yaliweza kutokea jana baada ya matokeo mazito kutokea katika uwanja huo wa Benjamin William Mkapa, na wengi wao walikuwa wakifarijika na zile taratibu ambao ulioweza kufanyika siku ya jana. Kwenye kurasa wa Twitter wa kocha wa zamani wa kikosi hiko cha Simba na kwa hivi sasa ni mkurugenzi wa ufundi wa timu ya vijana na timu ya wanawake pamoja na timu ya wanaume ya wakubwa, kwa maana kwamba senior team, Juma Ramadhani Mgunda, kwenye kurasa wake wa Twitter aliweza kuposti kuhusiana na matokeo ambayo yeye aliyoweza kuyapata Simba siku ya jana. Amesema kwamba tunamshukuru Mungu kwa kile ambacho tulichokipata na tumetoa sare ya 2-2, tuseme alhamdulillah, lakini haimaanishi kwa maana kwamba ndo tumeshamaliza kazi kwenye uwanja wa nyumbani. Na kwenye football kuna mambo mengi sana huwa yanatokea, na mpira siku zote una matokeo ya kustaajabisha. Kama wao waliweza kutoa sare katika uwanja wetu wa nyumbani kwa maana kwamba 2-2, na sisi kwa nini tushindwe kwenda kupata matokeo katika uwanja wao wa pale nchini Misri katika mji wa Cairo. Tunashukuru sana kwa benchi la ufundi ikiongozwa na kocha Robertinho Oliveira kwa msaada wake na kusimama dhatiti kabisa na kuifikisha Simba kwa hapa ilipo. Lakini pia pongezi ziende kwa uongozi kwa ujumla kwa kuweza kusimamia kila jambo limeenda kwa ufana, lakini vile vile kwa wachezaji pia wameweza kujitolea jasho kwa kupambana kwa hali na mali, na mwisho wa siku tumeweza kukipata kile ambacho tulichoweza kukitafuta. Haijaisha mpaka imalizike huko kwao nchini Misri. Juma Mgunda ndio ambaye ameweza kuzungumza hivyo baada ya jana kuweza kutoa sare klabu hiyo ya Simba magoli 2-2 kwa dakika zote 90. Kipindi cha kwanza Al Ahly walikuwa bora zaidi kwenye lango la Simba na walionekana wakipoteza nafasi nyingi sana za wazi. Kalaba, Pisitao, wote hao walionekana kama vile wamekosa katika nafasi ambazo sio zinazostahiki kukosa ama kushinda katika mchezo huo wa jana. Huenda ikawa kwao jana haikuwa katika siku yao bora zaidi, na huenda ikawa wao walikuwa hawako mchezoni baadhi ya wachezaji, lakini mchezo huo baada ya kutamatika kwenye kipindi cha kwanza ambapo Al Ahly walikuwa wanaongoza goli 1-0, lakini kipindi cha pili kocha Robertinho baada ya kuanza kwa kipindi cha pili akaweza kumtoa Mudhamiru Yasini Solemba akamuingiza Sadio Kanouté, na kwa upande wa flanks kwa maana kwamba Luis Jose Miquissone aliweza kutolewa na akaingia Giannis Otos Baleke. Kwa tafsiri yake Miquissone alikuwa flanks kwa maana kwamba alikuwa ni winga, na baada ya kumtoa Miquissone alimuingiza Baleke kwa maana kwamba Kibu Dennis jana alisimama kama striker number 9 kwenye kipindi cha kwanza, lakini baada ya kipindi cha pili Kibu Dennis akarudi kwa upande wa kulia, alafu pale mbele alienda kusimama Giannis Otos Baleke. Lakini vile vile kwa upande wa kiungo wa katikati akamtoa Mudhamiru Yasini kumuingiza Sadio Kanouté, kwa maana kwamba Ngoma alisogea juu afu Sadio Kanouté Alirudi chini kwa maana kwamba alikuja kusimama old midfielder, alafu Ngoma akaenda juu kwa maana kwamba alienda kusimama central midfielder. Kwa sababu hizo, kwa upande wa Simba kipindi cha pili ilionekana kuwa bora zaidi, ikionekana imepush mashambulizi kwa 100%, ndipo ambapo Al Ahly hawakuweza tena kucheza mpira, wakaanza kurudi nyuma kwa maana kwamba kwenda kuwazuia Simba. Kwa sababu ambazo alizofanya kocha Robertinho Oliveira ni sabu ambazo zilienda kuzaa matunda. Goli la kwanza Kibu Dennis, cross ya Jean Othos Baleke baada ya mpira kutoka pembeni, yeye akaurudisha kati, free header, akaenda peke yake Kibu Dennis, mwisho wa siku Simba akaisawazishia goli 1-1. Mpira wa kona wa Saido Ntibazonkiza iliweza kupigwa, Sadio Kanouté akaja na mwisho wa siku akaweza kuingiza kichwa kwenye lango la Al Ahly, na Mohamed El Shenawy yeye hakuweza kuona huo mpira. Kwa hiyo pongezi sana ziende kwa kocha Robertinho kwa makosa ambayo yeye aliyoyaona kwa wachezaji wake, na ndio mwisho wa siku akaenda kurudisha, akaenda kuwaingiza wachezaji ambao watakaoenda kuzaa matunda. Lakini dakika 90 za mchezo kutamatika, ilionekana kwamba huyu alitawala kipindi cha kwanza na huyu akaja kutawala kipindi cha pili. Kocha Juma Ramadhani Mgunda amesema kwamba haijaisha mpaka imalizike katika mchezo wa mwisho, ambao mchezo huu wa mwisho unaenda kuchezwa kule nchini Misri siku ya tarehe 24 ya mwaka huu 2023. Tusubiri na tungoje kuona kile ambacho walichokifanya Simba jana na Al Ahly. Je, kule Cairo wanaweza wakaenda kukifanya zaidi ya hiko? Lakini siku zote mpira una matokeo ya kustaajabisha. Kama wao waliweza kupata matokeo katika ardhi hii ya Tanzania, kwa nini Simba waweze kukosa kwenda kupata matokeo katika ardhi hiyo ya kule nchini Misri? Jana kulikuwa na matukio kadha wa kadha. Patrice Motsepe alizungumza mengi sana kwa maana kwamba ubora wa klabu ya Simba, na vile vile ameipa kongole sana kwa taifa la Tanzania kuandaa kwa mashindano haya. Uwanja ulikuwa umefana, mashabiki walikuwa ni wengi kweli kweli. Lakini vile vile kwa upande wa rais wa FIFA, kwa maana kwamba football ya dunia nzima na michezo yote, Gianni Infantino amesema kwamba hajawahi kuona taifa ambalo linalopenda mpira kama taifa la Tanzania, na hii ni Afrika, sio Ulaya. Wenzetu Ulaya wana hiyo taratibu ya kupenda mpira kwa vijana, kwa watoto na hata watu wazima, lakini kwa upande wetu sisi nchi ya Tanzania imeonekana kuwa bora zaidi kwa kupenda mpira. Kwa Gianni Infantino amesema kwamba hii ni kongole pia kwa pande wa serikali kwa ujumla na kwa watu wanaopenda mpira. Arsene Wenger alizungumza kabla ya kufika uwanjani wa Benjamin William Mkapa na kusema kwamba haijawahi kuona katika bara la Afrika mashabiki ni wengi kweli kweli ambao ni mchezo wa ufunguzi. Hii inatoa picha kwa maana kwamba taifa hili la Tanzania ni miongoni mwa mataifa ambalo wanalopenda mpira, na ameridhishwa jana kwa matokeo ambayo Simba wameweza kuyapata na kiwango bora kabisa wameweza kukipata, kwa sababu unapoenda kucheza na Al Ahly ni miongoni mwa klabu bora barani Afrika, namba 1 kwa ubora barani Afrika, na Simba wao wapo katika nafasi ya 7 kwa ubora barani Afrika. Inatoa picha dhahiri kabisa kuonekana kwa maana kwamba wameenda kukutana na bingwa mtetezi kombe la klabu bingwa barani Afrika na bingwa ambaye mwenye historia kubwa sana kwenye kombe hilo la klabu bingwa barani Afrika. Hiyo ndio ambayo yaliweza kujiri jana. Hii ni Ink Media popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania, tufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Huko tunapatikana kupitia Ink Media TZ, lakini vile vile utakuwa mjanja zaidi ukisubscribe kwenye YouTube channel yetu kupitia Ink Media kwa upande wa YouTube ili kuweza kupata update mbalimbali na zile notification zote ambazo zinazoingia kwenye simu yako. Mimi naitwa Mpekuzi.com. Kazi yangu ni moja, kusogeza habari popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Chao.